Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Mwanzo wa video hii, tutaanza kwa kuangalia muonekano wa mekitron-conga 3090. Hii ni mashine maarufu inayotumika katika maeneo mbalimbali kama vile nyumbani na ofisini kwa ajili ya kazi za uhandisi na umeme. Miongoni mwa sababu zinazofanya mekitron-conga 3090 kuwa maarufu ni ufanisi wake na urahisi wa matumizi. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa mashine yako. Kabla ya kuanza ukarabati wowote, ni muhimu kuhakikisha kuwa mashine inafanya kazi vizuri. Tumia kipimo cha umeme ili kuangalia kama kuna tatizo lolote kwenye mfumo wa umeme. Pia, angalia kwa makini sehemu za ndani kama vile kebo na viunganishi. Ikiwa unashindwa kuanzisha mashine, ni vyema kuangalia kama kuna tatizo katika betri. Baada ya uchunguzi wa awali, tunakuja kwenye hatua muhimu ya huduma. Mekitron-conga 3090 ina sehemu zinazohitaji kusafishwa mara kwa mara ili kuhakikisha inafanya kazi kwa ufanisi. Tumia kitambaa safi na maji ya sabuni ya kawaida ili kusafisha sehemu za nje. Kwa sehemu za ndani, hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili usiharibu sehemu muhimu. Ikiwa unakutana na matatizo makubwa, ni vyema kufikiria kuhusu huduma ya kuchukua nyumbani. Huduma hii inapatikana kutoka kwa watoa huduma wengi hapa Afrika Mashariki. Watoa huduma hawa wataweza kujitolea kuchukua mashine yako nyumbani, kufanya uchunguzi wa kina na kisha kukurudishia mashine yako mara baada ya ukarabati. Hii ni hatua nzuri kwa wale ambao hawana muda wa kutosha kuleta mashine kwenye duka. Ni muhimu pia kufahamu bei za ukarabati. Bei zinaweza kutofautiana kulingana na tatizo lililopo kwenye mashine yako. Kwa hivyo, ni vizuri kupata makadirio kabla ya kuanzisha mchakato wowote wa ukarabati. Watoa huduma wengi watakupa makadirio ya gharama bila malipo, hivyo ni vyema kuchukua fursa hii ili kulinganisha bei. Hatua ya mwisho ni kuhakikisha unafuata sheria za dhamana. Mekitron-conga 3090 inakuja na dhamana ya mwaka mmoja, lakini ni muhimu kufahamu masharti ya dhamana hii. Usisahau kuhifadhi risiti yako ya ununuzi kwani itahitajika wakati wa kudai dhamana. Ikiwa mashine yako itakapokumbwa na matatizo ndani ya kipindi cha dhamana, unaweza kuirudisha kwa mtengenezaji au duka ulilonunua ili kupata huduma bure. Mwisho, ni muhimu kuwa na mawasiliano mazuri na watoa huduma. Usisite kuuliza maswali yoyote ili uelewe mchakato mzima wa ukarabati. Ni muhimu kufahamu haki zako kama mtumiaji ili uepuke matatizo ya siku zijazo. Kumbuka, ukarabati wa mashine ni mchakato wa kawaida, lakini unahitaji kuwa makini ili kuhakikisha unapata huduma bora. Hii ni hatua zetu za mwisho. Tunatumai umejifunza kitu kipya kuhusu mekitron-conga 3090 na jinsi ya kuifanya ishirikiane vizuri. Tutakutana katika video zetu zijazo. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.